Yes, kutoka hapa Mlimani City ambapo pia leo Harmonize amekuwa na nafasi nzuri sana kwa ajili ya kuzindua albamu yake ya muziki wa mama. Mmoja kati ya washikaji ambao pia wamepata nafasi kwa ajili ya kushuhudia tukio zima ni pamoja na BDOZEN. Hamisi, inakuwaje bro?
Poa poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Niko poa Roger.
Bana, niambie kuhusiana na invitation yako. Najua ni watu wengi sana labda pengine wangetamani kuwepo leo, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umepata nafasi kwa ajili ya kualikwa kushuhudia tukio zima la muziki wa mama. Comment yako ikoje kuhusiana na tukio zima kwa ujumla?
Ni tukio ambalo limetengeneza historia. Mara ni mara chache sana unaweza ukamwona Mheshimiwa Rais ametokea kwenye uzinduzi wa album. Nafikiri ni mara ya pili, mara ya kwanza ilikuwa album ya Sugu na hii sasa hivi ya Harmonize. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaitazama sanaa kwa jicho lingine. Ni mwanzo mzuri sana. Tunaamini jinsi ambavyo matukio kama haya yanavyoendelea kutokea yanaiwekea heshima sana sanaa yetu ya muziki. Yeah.
Sawa. Harmonize leo amekuwa ni msanii wa kwanza kwenye kizazi chake. Ni ngumu sana kumwalika Mheshimiwa Rais kama hivyo. Labda pengine unahisi Harmonize anaandika historia gani kwenye muziki wake?
Historia anayoandika of course kwanza ni kwenye uzinduzi wa albamu yake Mheshimiwa Rais yupo. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, kuna hatua moja ambayo ameipiga kutoka kwenye mziki ambao na watu jinsi ambavyo wanamchukulia wamemweka kwenye level nyingine. Ni heshima kubwa sana na ameipa thamani Bongo Flava. Hicho ndo ambacho naamini mimi. Yeah.
Umeusikiaje muziki wa mama?
Amepiga nyimbo chache, lakini kwa kifupi ni namna ambavyo wanataka tuendelee kuwaheshimu mama zetu kwa jinsi ambavyo wametulea mpaka hapa ambapo tumefika. Maana ukiangalia kila wimbo ambao wanapanda na kuperform kuna namna ambayo anakuonyesha kwamba mheshimu mama yako. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, ushauri wako kwa wasanii. Moja kati ya katika speech yake Mheshimiwa Rais amezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo atapokuwa na safiri atakuwa anaondoka na baadhi ya wasanii wa sanaa yote kiujumla. Labda pengine ushauri wako kwa wasanii kama mtangazaji ambaye pia umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu.
Ni jambo zuri sana kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba watu wanaenda kujifunza. Tujifunze ili tuweze kwenda mbali zaidi kama wenzetu ambapo wamefika, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inabidi watu wote wafuate. Kingine cha muhimu umekisahau ambacho amekisema Mheshimiwa Rais, tuachane na maugomvi. Nafikiri anataka industry yote iwe kitu kimoja, kwa sababu tunapokuwa kitu kimoja tunaweza tuka move kwa haraka zaidi kuliko maugomvi ambayo yanakuwepo ndani ya industry. Kwangu mimi nimefurahi kuwaona baadhi ya artists, lakini nilitegemea na artist wengine zaidi wangekuwepo kwa sababu walikuwa wamepata mwaliko. Labda wana majukumu mengine, huwezi ukawalaumu, lakini ingetengeneza umoja ambao ungetengeneza historia kubwa zaidi, wewe unajua. Yeah.
Sawa. Okay, ulitoka huku ambapo pia shughuli nzima imefanyika, nazungumzia chimbo lako la muda kidogo, ulikuwa EFM lakini pia ukarudi Clouds, lakini bado wameendelea kukupa thamani kubwa na leo wamekuinvite. Tofauti na jinsi ambavyo tunaonaga baadhi ya watu wakitoka kwenye nafasi nyingine wakaenda maugomvi na nini. Hii kwako ikoje?
Sikuondoka EFM kwa ubaya. Ni majukumu ilibidi nirudi nyumbani Clouds, lakini EFM itaendelea kubaki part ya familia yangu kwa sababu nimefanya kazi zaidi ya miaka 2, na hapa leo nilipofika nakutana na kila mtu, umeona nasalimiana na Jabir, viongozi wa EFM. Najisikia niko nyumbani na najisikia vizuri nikiona kwamba wanaendelea kufanya vitu vizuri. Nawapongeza na nawatakia birthday njema kwa sababu wamefikisha miaka 10 na mingine mingi zaidi. Naamini industry tukiwa kitu kimoja, ukiachana tu na wasanii, hata media tunaweza kwenda mbali zaidi, kwa sababu tunakuwa ni nchi iko kwenye movement ya pamoja. So yeah, nimefurahi sana. Yeah.
Asante sana kwa time yako Dozen.
Asante Roger.
Poa poa.
Jambo. Usiku mwingi mnasinzia, hamjambo? Marahaba namna hii. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye pia ni Rais wa mabunge yote duniani, mwanamke na nusu, si ndio? Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Nchimbi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi, wana sanaa, wana EFM kiongozwa na kaka yao Sebo, media zote zilizopo hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamjambo. Haya, kwanza ni wingi wa shukrani kwa kijana wangu Harmonize na management yake kwa kunialika kwenye uzinduzi huu. Kama mnavyojua, leo tulikuwa na mkutano mkubwa hapa nchini, mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika, ambapo tumeufanya nchini kwa sababu Tanzania mwezi huu ndio mwenyekiti wa baraza hilo, na mkutano huo lazima ufanyike kwa mwenyekiti. Tumeumaliza vizuri. Sasa wasaidizi wangu wakasema, mama, ukimaliza huo mkutano saa zitakuwa nyingi na umechoka, hii shughuli ya jioni vipi? Kaambia hapana, nitakwenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa pamoja kuutukuza usiku huu, usiku wa muziki wa mama. Na ninaona picha za mamama mbalimbali wako hapa, lakini kuna mamama wako kwenye meza. Sasa huu ni usiku wetu, muziki wetu, ni muziki wetu. Na nilikuwa namwangalia Harmonize, nikamvuta Harmonize wa miaka 5, 6, 8 nyuma na alivyo leo. Ameniimpress sana sana. Unamuona Harmonize aliyekuwa, na vivyo hivyo nikiwatizama vijana wengine na waona vijana wangu wanamuziki wa sanaa nyingine jinsi wanavyokuwa, wanakuwa yote, wanakuwa kimuziki, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuwa akili, wanakuwa na maarifa zaidi, wanakuwa watu wazima. Kwa hiyo katika safari ile kuna marekebisho kadhaa unawaona wanafanya na wanasimama kama watu wazima. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Nawapongeza vijana wangu wote kwa leo ni wanamuziki, lakini na wengine wanaofanya sanaa mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso, yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo. Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha nachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo? Dimples? Upo?
Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu, kila mwanamke ni mtu na nusu. Sasa sijui kwa nini katukata nusu, aseme watu wawili, sijui kwa nini katukata nusu, lakini akimaanisha kwamba tumetimiza ule utu, lakini na nusu ya utu tunayo juu yetu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini niseme kwamba ni wimbo wa kweli, ni wimbo wa kweli. Ukiangalia kazi anazofanya mwanamke, hasa anazopitia mwanamke, kukuza watoto. Nilikuwa namwangalia Mama Chinga anavyotamba, nikasema haki yako, umezaa, umekuza, umelea, alipofika leo kijana, haki yake. Lakini nikamwangalia Mama Chinga mwenyewe, naye mdogo, kasema huyu itakuwa kamzaa mtoto kwenye 17, 18. Maana mama na watoto hawako mbali, lakini amehaswa, amelea, amefika alipofika. Na wamama wengi tulioko hapa tumepitia njia hizo hizo, au sisi tuliopo hapa tumepitia njia hizo hizo na mama zetu. Kwa niwapongeze wamama wote wote waliokuza watoto na sasa wamefikia walipofikia. Kwa hiyo ni kweli.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.